Na wafanyabiashara kutoka mji wa Kiambu wanakadiria hasara baada ya biashara zao kubomolewa na kuharibiwa usiku wa kuamkia leo na watu wasiojulikana. Kulingana na wafanyabiashara hawa ni kwamba walifahamishwa kuwa biashara zao zimebomolewa, huku wakilalamikia kuwa hawakuhusishwa na yeyote kuhusu ubomoaji huo. Baadhi ya duka zilizobomolewa ni pamoja na maduka ya M-Pesa, hoteli, duka za kuuza nguo na zinginezo. Hata hivyo ni kwamba Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amesema watasaidia wote walioathirika kwa kuwajengea upya, huku pia akiwataka polisi kuchunguza kisa hicho.
Mimi nimewakuta wametoka kwa duka yangu kubomoa, wako next. Tukauliza kwa nini mnatufanyia hivi, wakatuambia hawataki maswali. Nikawauliza juu wanachukua hata vitu zangu nikiwa hapo, nikauliza na vitu zangu ni nini, ni za nini mnachukua? Simu mbomoe mwachane na vitu zangu basi. Hawakusikia, wanatuambia wewe madamu ongea tena.
Tukuambie tunakuja anakuja kubomoa. Hiyo ni madharau alitufanyia tu.
Wakati nimeambia hii mambo, nimempigia mkuu wa posta anaitwa Tunoi, nikamuuliza, wewe ndio umetumana watu wangu wabomolewe usiku, alafu mali yao iharibiwe na pesa zichukuliwe pamoja na vitu vifaa vya watu? Akanijibu kwa sauti yake, akaniambia ya kwamba sio mimi nimebomoa, ile watu wamekuja kubomoa ni wakora. Tuko pamoja jameni? So nataka nijue hawa wakora wenye wanachungwa na polisi ni wagani. Nataka nijue hawa wakora wenye nyinyi polisi mmekuja kuchunga, mniambie ni wakora wagani hao. Yes. Kwa vile hii tutatembea naye mpaka mwisho.